Wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waaminifu, ku anfusakum wa ahlukum nara, okoweni nafsi zenu na muokoe nafsi za familia yenu. Makusudio ya hii ahlukum, familia, ni mke na watoto. Tuokoe nafsi yako wewe, jiokoe nafsi yako na uokoe nafsi ya mke wako na ya watoto zako. Sasa wewe nafsi yako unaiokoa wewe, patokoe kitu chochote hapa cha kutisha au cha kushtua, utakuwa wa kwanza kukimbia. Umeokoa nafsi yako. Alafu wewe unasali, tuchunguzane sisi sote Waislamu, au wewe mwenyewe jichunguze katika nafsi yako. Unasali wewe, lakini kwako hauwasali kwako, mke na watoto hawasali, lakini wewe unasali na uokoe hiyo nafsi yako. Nafsi yako unaiokoa, alafu nafsi ya kwako hauiokoi. Huku watoto na mke wakiwa na vitendo visivyokuwa vizuri, vitendo vibaya, lakini huna uwezo wa kusema, haujaokoa nafsi ya watu wako. Kwa hiyo hii aya unaiona aje? Haujaipinga. Tuokoe nafsi zetu na nafsi za watu wetu Waislamu. Waquduha an-nasu wal-hijara, na katika huyo moto kuni zake ni watu na majiwe. Sisi hawa watu ndo kuni na sisi hawa watu ndo majiwe. Alaiha malaikatu dhillun shidat la yaasina Allaha ma amarahum. Ndani ya huyo moto pamo yemo wa malaika, na sio kusema pamo wa malaika eti wako wanaadhibiwa, hapana. Pamo yemo ndani wa malaika wanafanya yale yameamrishwa na Allah, ndio wanayafanya. Ma amarahumullah, yani Allah amewaamrisha. La yaasina Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale yenye Allah aliwaambia, hawamuasi Allah, wanayafanya. Sasa wewe umeokoa nafsi yako na ukaokoa nafsi za watu wako wa nyumbani, watoto zako umewaokoa, wake zako umewaokoa nafsi zao, kuamrisha vitendo vilivyokuwa vizuri, kuamrisha mambo yenye Allah ametuamrisha na kuwakataza yale mambo yenye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, wasimamizi wa nyumbani. Lakini kwa hivi sasa wakina mama wamegeuza hii aya, wamegeuza aksi au contraire dhidu, yani wao ndio wanakuwa wasimamizi wa nyumba. Wewe mme huna uwezo wa kumwambia lolote lile, na ukiwa nao ukisema basi una matatizo ndani kwako, unakuwa unanyamaza. Sio hivyo Waislamu, tujisimame na tujisimame, ndio mambo yatakuwa mazuri. Lakini wewe ukiwa hauna kauli kwako, haujafanya kitu, ungali unapinga aya. Lakini wewe ukitembelea aya na hadithi, wallahi mambo yatakuwa mazuri kwako na ndoa zetu zitakuwa zitadumu. Lakini hivi hazina uwezo wa kudumu, sababu wao ndio wenye kauli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tarda dinuhu wa khuluquhu fazawijuhu au fankihuhu, pindi patakokujieni mtu ambaye anataka kuoa kwako wewe, tizameni kwanza tabia yake na mtizame dini yake, alafu muoze. Sasa wewe mwenye akija kwako kutaka kuoa, utatizama tabia au utatizama dini yake? Utatizama kipato chake. Huyu ni wa Ulaya, huyu ana kitu, ana nyumba, ana gari, ndio utatizama. Lakini sio hivyo, Mtume ametuambia tutizame. Na wewe mzazi utakapokuwa uko na watoto, watoto ni wawili, wa kike na wa kiume. Na hao watoto wa kike na wa kiume, malezi yene yako hapo, mtoto wa kiume akisha baligh, Allah hatakuuliza kitu, tayari huyo amekuwa, Allah kuulizi. Lakini mtoto wa kike akibaligh hajaolewa, Allah atakuuliza. Hata afikishe miaka 50 hajaolewa, yuko chini ya mikono yako na Allah atakuuliza wewe. Inakubidi wewe uokoe nafsi yake, umuoze kwa mtu unakayetegemea, huyu mtu atasaidia, atanisaidia kunisaidia kulea hao watoto au kulea mke wangu kwenye njia ya dini ya Kiislamu. Lakini wewe umpe tu mtu tu, ye mwenyewe huyu mwanaume hana malezi ya dini, hakulelewa Kiislamu, alafu umpe mtoto wako wa kike, hiyo nyumba itakuwa vipi? Lazima yule mtoto mwanamke na yeye atapotea tu, na wewe haujaokoa nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu akizaa watoto wanawake watatu, huyo yuko na pepo. Masahaba wakamuuliza, ikiwa wawili? Mtume akasema yuko na pepo. Ikiwa umoja, yuko na pepo. Kwa nini?
Pepo tunayo kwa sababu tunao watoto? Hapana. Lazima tuwe na ufunguo sasa wa kuingia huko peponi. Ufunguo ni upi? Ufunguo ni malezi yenye wewe utamlea yule mtoto wa kike. Malezi yenye utalea watoto wa kike, malezi ya misingi ya dini ya Kiislamu, na pene utamuoza, unamuoza katika misingi ile ile misingi ya dini ya Kiislamu, ndiyo utakuwa uko na pepo. Sasa Waislamu, tuna wanawake wengi, tuna watoto wengi. Kweli tuna ufunguo wa pepo nyumbani kwetu? Unaona kweli nyumbani kwangu na hawa wamama tunao kabisa, wazazi wao wana ufunguo wa pepo. Ayuha al-aba, innal abnaana yaishuna al-yawma fi zamani kathratun fihi asbab al-fasad wantashiru fihi wasailuhu ash-sharru fitan kamuju al-bahr fitan ash-shahawat wal-qanawat. Enyi wazazi wangu, enyi wa baba zangu, innal abnaana, hakika watoto wetu, yaishuna al-yawm, wanaishi katika hizi zama za hivi sasa, katika sababu nyingi, katika matatizo mengi, asbabu alfasad, sababu nyingi za ufisadi, na unazagaa huyo ufisadi, tunauona unazagaa huyo ufisadi. Wa sharru alfitan, na shari ni nyingi sana zikiwemo, kamuji albahari, kama vile mawingu yanakavyosukuma bahari, mawingu yanakavyosukuma maji baharini. Fitanu shahawati, shahawa ni nyingi sana, tuna shahawa nyingi. Wal kanawati, kanawati yani televizio, simu, ndo hayo katika makanawati. Simu zinaharibu sana watoto Waislamu, simu zinaharibu sana watoto. Wewe mzazi haujui simu, lakini mtoto anajua simu kuzidia wewe mzazi, na hakuisomea wala hana ujuzi wa simu, lakini Allah ameshawajalia watoto wakichokonoa simu kabisa, unaona kama vile hawa watoto wanajua simu. Na katika hizi hizi simu kuna sehemu ambazo hawa watoto wakichokonoa, kuna sehemu za sinema chafu chafu za seksi, watoto wanaona zile sinema, huku watoto wanaharibika. Hayo malezi yako kweli? Lakini wewe uzungu umetutawala, unampa chukua simu, uzungu umetutawala. Televizio iko na mambo mengi, sinema ziko nyingi, misalsalati ni mingi katika televizio, zinaharibu watoto. Sinema za mapenzi zimo mle, watoto waishajua mapenzi kabla umri wao hujafikia kujua mapenzi, lakini watoto wameshajua mapenzi. Sisi tunaona ni uzungu, mpeni tu televizio aone, anachukua telekomanda anageuza penye anataka televizio, watoto wanaharibika. Alafu kuharibika kwa watoto sio kusema eti ni baba ndo anasababisha. Mara nyingi sana wakina mama wanaharibu watoto, wakina mama mara nyingi sana hawa wanawake ndo wanaharibu watoto. Wewe mzazi unaweza ukaacha, unasema mimi mtoto wangu nataka atoke hapa, ameshasali afanye hivi. Utaingia nyumbani kwako uulize, mama atamtetea mtoto. Na ukiwa mkali, mama anajua kisa atakavyokupoza wewe na utatulia. Au ndani itakuwa ugomvi. Kwa sababu nini? Ugomvi wa mtoto. Tizameni makundi hawa wakina mama gisi yanachafua mji. Wote ni Waislamu na wote ni wadada zetu, wake zetu, wa mama zetu, washangazi zetu, wote ni Waislamu. Hakuna watu wa nje wanaswara wanakae kuwa na haya makundi yenye yako hivi sasa, isipokuwa haya makundi ya wakina mama, wote Waislamu. Kuna kundi liko hapa kwetu Buyenzi, lilo kundi sisi kwa sisi, kundi linaitwa sisi kwa sisi, lipo, mnalijua. Kundi kazi yake ni nini? Lilo sisi kwa sisi. Yote makundi yanakuja kupinga wanaume, yanapinga hadithi za Mtume, yanapinga aya za Mtume. Hayo makundi yanaitwa sisi kwa sisi Waislamu. Yanapinga kivipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tatizo litakayempata ndugu yako Muislamu ndio tatizo linakupata wewe. Hao shida yoyote ile itakuwa na ndugu yako Muislamu, jihisi kuwa na wewe ndio shida ile uko nayo. Lakini leo sio hivyo. Haya makundi yao yanakuja kupinga hivi, yanakwambia mwanamke akiwa na matatizo kwake kwenye nyumba yake, ili kundi letu linamsaidia sisi kwa sisi, atoke mwanamke asipati matatizo, si aje mkundi letu litamsaidia. Naona michango, alafu hilo kundi la sisi kwa sisi linasaidiana nini? Kazi yao ni kusagana. Waislamu wanasagana. Najua mtashtuka, mtasema kusagana ni nini? Kuna wenye wanajua na kuna wenye hawajui mkusagana. Lakini dini haina aibu. Hata Allah subhanahu wa ta'ala hakushindwa kusema manii, amesema manii, hakushindwa kusema maji ya uzazi, kasema manii. Kwa hiyo dini iko wazi kwa kufundisha Waislamu. Huku kusagana, wanachukua tupu zao, Nyuchi zao wanazikutanisha, wanazisagasaga, wanasagana wao kwa wenyewe. Kale kapolisi ka huyu mwanamke na huyu mwanamke kakikutana hivi wanasagana, huku wanasema kuwa wanasikia raha kuzidia kuingiliwa kwa mwanaume. Mwanaume hata uwe na nguvu za aina gani hauwezi kumwingilia na akasikia kama iko na raha au akasikia maraha kama gisi wao wanawake kwa wanawake wanasagana. Na hukumu yao ni kama vile vile ile hukumu ya kaumu Luti. Hukumu ni moja. Wanawake hao wanasagana. Hayo ni makundi yenye yako hapa kwetu Buyenzi, na ni wanawake wa Kiislamu, wa dada zetu, wake zetu. Na kuna saa yuko ndani ya ndoa yake, panakuja mtu huyo rafiki yake wa kike anaingia chumbani na wewe unajua ni wanawake wako wanaongea, wako wanasagana, wanamalizana, wamesagana, wamemalizana. Na kuna saa ukute na maji kwenye kitanda, wanakuambia ni maji yamemwaika tu hayo, kumbe ni yao wameyamaliza huko. Na kuna mwanamke mimi nimemuuliza mimi, kwa nini umeachika? Na wewe umesoma dini, kasomea Kuwait hapa nani Kenya, kwa nini umeachika na wewe umesomea dini alafu na ukuika kwenye ndoa yako? Anasema kuwa mimi nimekuwa niko katika shuleni huko, nimezoea yale ya kusagana. Sasa yale ya kusagana, pindi ninafika hapa niko kwenye ndoa yangu, nakutana na mume wangu, naona sisikii raha yoyote. Sasa nibaki nafanya nini? Nimetoka. Katoka kaenda kachukua na lalibwana lenzake ndio la mke lenzake linamsaga. Hayo ni makundi yenye yako humu. Sasa naambie hichi kizazi chenye kinakuja kwa hivi sasa, kikikuta haya makundi kitakuwaje? Akiingia haya makundi au akichukua haya mafunzo, na hawa hawa wenye kusagana wanachukua na huu utoto. Na kuna wengine hao wachezaji wa mpira wa kike hao ndio wenye ndio wanasema hao ndio wana nguvu hao. Hao wachezaji wa mpira hao wa kike ndio wanawasaga. Waislamu, tunakwenda wapi haya malezi? Ndiyo Mtume ametufunza hivyo? Hajatufunza hivyo. Na sisi nyumbani kwetu wazazi ndio mafunzo ile tunawapa haya mafunzo. Makundi ni mengi. Kuna kundi lingine linasema no stress. Wanaume asikupi stress. Atakupaje stress? Toka tutakusaidia. No stress. Makundi yako humu kwetu Buyenzi, wote Waislamu, no stress. Hizo ni kundi. Na wao hivyo hivyo kazi yao, kama hatakupa mwanamke mwanaume wa kukuingilia, basi wao watakupa mwenye atakusaga. Hivi wanaume wanakuwa waendi kutongoza, wanaingia mwao makundi, ninataka mwanamke wa aina hii, wa shepu hii, wa shepu hii. Wanamtafutia, anatoa hela, wanamtafutia mwanamke. Basi mtafanyana kimya kimya huko Uislamu. Hayo mafunzo yametoka wapi? Hayo malezi yametoka wapi? Ndio Uislamu. Hichi kizazi chenye kinakuja cha hivi sasa, wallahi kinakuja vibaya, kitaharibika. Na makafiri wamesema hawatachoka mpaka tufanane nao. Tunaanza kufanana nao. Makundi ni mengi. Yangine anakusema makundi wanalaki si kitu. Wanalaki si kitu. Wako Buyenzi Waislamu wanalaki si kitu. Umpe laki, laki hazifanyi lolote lile kwake. Hizi laki unanipa laki zitanisaidia laki. Wewe mwanaume unahangaika kuitafuta hiyo laki, kuipata shida. Yeye anakuambia hiyo laki haimsaidii lolote. Sasa inabidi ufanye aje huyu mwanamke, huyu mwanaume ana uwezo wa laki. Acha mimi nichukuane na huyu mwanamke, nitizame na huyu mwanaume, nitizame wanaume wengine ngapi? 1, 2, 3, 4, au wanaume wane, huyu atanipa 50,000, 20, 30, zitazidi laki. Alafu tunabaki tunaitwa sasa vichwa, vichwa vyangu vile. Na vichwa kusaloo ndio tulikuwa tunajua mtu akinyoa anasema niko na vichwa. Sasa huku hivi sasa sisi wanaume tunaitwa vichwa, na yule mwenye hana atoi hela, haongi, anaitwa hichi kichwa ni kipara hichi. Kipara. Chenye kinywele ndio kinatoa hela, lakini wakisikia wanasema kile kichwa ni kipara kile. Hakihongi Waislamu. Hayo ni makundi ya Kiislamu na ni watoto wa Kiislamu ndio tunakwenda huko. Halafu kuna makundi yanaitwa kigodoro. Wote hao hao Waislamu, na afu hicho kigodoro ndio kinachangana sasa na watu gani? Na wapede kigodoro. Kwenye sherehe ya harusi unaona unamtumia mke wako kadi, pako muhadhara, sijui harusi gani pako muhadhara. Wewe unakwenda unajua katika muhadhara huu ni wa kidini wa Kiislamu, lakini unakutana baada ya muhadhara wanaongeza na hicho kigodoro. Na hao hao wa kigodoro hawawezi kuingia humo ndani, hawajanywa pombe na wanavuta bangi. Siku hizi hao wanawake wanavuta bangi na pombe. Hawezi kwenda kulala na mwanaume hajavuta bangi au pombe. Wanavuta bangi na pombe. Alafu wanaingia kwa mambo wanakayoyafanya ni hayo hayo mambo ya kukosa aibu, mambo machafu. Na wewe mwanamke au mwanaume akiwa na tatizo lolote, lile tatizo wanakwenda kwa wale watu wa kigodoro wanawalipa, alafu wanaenda kule kunyumba ya huyo mtu wanatia furugu, wanatia shari, wanatoka wamelipwa.
Ndio tabia zao. Hao ni Waislamu. Alafu huyu muhadhara na watu watakuwa wamekwenda na ule muhadhara na wao pia ni haramu, haujuzu. Pamisha ingia uchafu na wenyewe umeshakuwa haramu, haujuzu. Na mke wako usimruhusu kwenda katika hivyo vitu, amekwenda naye kwa kujishirikisha na katika na hivi vitu vya haramu. Najua mtasema muhadhara, watasema dini, watasema Qur'ani itakuwa haramu aje? Simu yako wewe ni halali, lakini katika vile vitu vyenye vimo ndani ya simu, simu inakuwa haramu. Bene utakuwa umeweka vitu vya uchafu, simu inakuwa ni haramu. Na ndio hichi kigodoro kikisha ingia katika ule muhadhara, kimemwaga sumu, kimeharibu. Makundi yenye yako humu yote ni watoto wa Kiislamu. Haya malezi ya watoto watakaye kuja hivi sasa kinyume hivi sasa, wallahi watakuja vibaya na tutaharibikiwa Waislamu. Tujitahidi tulee watoto zetu kimisingi ya dini ya Kiislamu. Makundi hayo hayo wanasema kama hujui kuachika, njoo tukufunze kuachika. Liko humu kwetu Buyenzi. Kama hujui kuachika, njoo tukufunze kuachika. Namna ya jua. Sasa naambia hayo makundi ya Islam. Wewe unakwenda tena hayo makundi, hao wamama ni wene wamejipanga kabisa. Wale walioachika wako mle, na pako wenye hawajaolewa na wenyewe wamo hayo makundi, wataolewa. Alafu wewe unakwenda, mimi na matatizo na mume wangu, nataka sijui nini, unaenda ule mtu anakufunza kugisi utaachika. Ile aya tumeanza kushauriana kwenye haki, wanashauriana kwenye haki? Kushauriana kwenye haki au kushauriana kwenye haki? Kushauriana kwenye subira, hawajashauriana kwenye subira. Kwa hiyo wako na hasara hao. Hao wako ndani ya hasara. Islam, tisikilizeni hao makundi. Majina machafu na yako ndani kwetu, manyumba yetu humu humu Buyenzi Waislamu. Tunafanya nini hayo? Hiyo hali inakwenda wapi? Halafu Jasmine huko juu alhamdulillah wameifukuza, imeteremka Ruvumera, imeenda Bwiza. Jasmine Bwiza imekosa wateja, ikaona turudie Buyenzi. Wamerudi Buyenzi kwa Waislamu. Bwiza imekosa wateja kwa sababu gani? Hakuna Waislamu. Buyenzi wamekuja juu, watu wenye kwenda Mjasmini ni Waislamu, wadada zetu wa Kiislamu ndio wanakwenda kwa Majasmini. Alafu kuingia pori kwa Jasmine, mwanamke kuingia pori kwa Jasmine, kila kitu cha maasi kina mambo yake. Pori ya majini, pori ya mizuka, pori la kuingia sijui kwa hao wasomo, kuingia pori kwa majini, kwa Jasmine ni pori gani Waislamu? Pori ya Jasmini ni mwanaume, mwanamke yule yule mwanamke mwanamemba alale na mwanaume wa Jasmini, alale na mwimbaji au mpiga ngoma au mpiga dufu, huyo ndo ameingia pori. Na akilala na umoja alafu mwenzake amelala na wawili au wale kazini nao, huyo sasa ndo yuko na pori likubwa kumzidi mwenzake. Waislamu, hayo ni malezi gani ni tunayo hivi sasa? Hayo ndio malezi tunayo ya Kiislamu? Sio hayo malezi. Kizazi chenye kinakuja hivi sasa kikikutana na huyu mkumbo, Waislamu, wallahi hichi kizazi kimeharibika. Hawa wazee wetu waliofariki, hawa wazee wale wako hivi sasa, malezi yale wametupa hivi sasa na malezi yenye hao wengine, hichi kizazi kipya kinakuja nayo tofauti kubwa sana. Uzungu umeutawala, uzungu umewatawala sana. Unakutana baba mtoto wake anataka kuolewa, alafu mke wake anamwambia nataka mtoto wangu wakamwalike siku za kuolewa zimeenea. Na we baba unatoa pesa ni ngapi? Chukua nenda wakamwalike. Yule somo anakayeenda kumwalika yule yule somo, je, somo amejialika? Somo amealikiwa? Hakualikiwa. Somo mwenyewe hana mume, hao akiwa na mume lazima awe na kichwa chake kimada. Somo huyo somo, na akiwa na mume lazima amvuruge mume wake. Hamna ndoa ndani ya hiyo ndoa hawana amani. Sasa huyu somo atamfunza nini mtoto wako? Zaidi ya kumfunza kunyonga, ndo atamfunza kukatika mauno, ndo chenye atamfunza tu. Alafu huku nyumbani wewe baba na mama hamna malezi mazuri, na malezi yanapaswa kuwa mazuri. Huyu mtoto atoke na malezi huku nyumbani kwake. Baba na mama walikuwa wanaishi aje? Na baba amenifunza nini? Haya ndio malezi yenye mwanamke anapaswa kupeleka kwa mume wake. Somo wa huyu mwanamke ni mume wake. Mimi napendaga hivi, napendaga hivi, chenye sipendi ni hichi. Yule mwanamke atafuata venye mume wake anapenda na venye apendi anaacha. Huyo ndio somo. Lakini huyu somo atamfunza uhuni, yeye mwenyewe muhuni. Na malezi yanastahiki kutoka nyumbani. Tumeishi aje mimi nyumbani, baba yangu na mamangu wamenilea vipi?
Tumeishi kwa malezi gani? Hayo malezi ya nyumbani, lakini wewe uyachukua hayo malezi ya kisomo somo mwenyewe hajajialika Waislamu. Makundi ni mengi. Kuna kundi linasema eti jumba la dhahabu, utafikiri ni dhahabu kweli? Dhahabu ya uongo tu, maneno yote ya kupinga aya na hadithi, mambo yao jumba la dhahabu. Yaani uongo wowote wanaita ubuyu. Ubuyu. Ubuyu wowote, uongo wowote, nenda katika jumba la dhahabu utalipata, alafu na unalipia. Na kama ulipii, haya watakupa huyo ubuyu. Waislamu, fulani ni hivi, ndani kwake yeye mke wake ni hivi, mke wake anatoka na fulani, ule mtoto wa fulani ni muhuni, yuko hivi. Hayo makundi ni makundi ya watoto wa Kiislamu. Haya malezi yanatoka wapi Waislamu? Haya yanatoka wapi haya malezi? Halafu wanakwambia mwezi uliopita, sio mwezi, nusu mwezi tu, kuna wamesema kuna usiku wa vijora. Usiku wa vijora unaanza masaa 6 usiku, usiku wa vijora, panaingia wanaume na wanawake. Vijora mnavijua vile vinguonguo vyepesi vyepesi hivi, vile vidira, pako dira nzito na dira nyepesi, nyepesi kuzidia hata kanga. Vijora anavaa hicho kijora, hana sutie, hana chupi, ameingia usiku. Ukifika ndo anavua sasa vile vya ndani, anabakia na hicho kijora huko, na wanaume wamo humo. Alafu kazi yao ni kukatika na kuchukua nguo zao hizo kanzu wanazipandisha juu. Asili ya kijora ukivagi hivi unaenda wanakishikilia hivi. Sasa wanakipandisha sasa Waislamu. Huku akigeuka huku nyuma anatingisha matako yake. Huku ameyapandisha, yuko anamtolea radhi hao wanaume. Alafu matokeo ya hao wanaume itakuwa aje Uislamu? Usiku huyo ndio usiku wenye Allah anauliza watu, anauliza nani mwenye shida, nani mwenye matatizo, aniombe nimpe. Wao ndio wanaenda kufanya hayo maasi. Wote Waislamu. Alafu la ajabu na mimi walikuwa wamenipa kadi, njoo na wewe shetani usiku wa vijoro. Nende. Alafu kuna kundi eti timshisha. Wote Waislamu timshisha huko juu. Wako humu kwetu Buyenzi. Wao ni kuvuta hizo shisha, wanachanga yabo na vitu vyao, wanachangaga bangi bangi. Alafu wanasagana. Alafu kuna shehe mwenye amezungumziaga timshisha mara moja, akazungumzia hayo mambo yao. Wamemchukua hilo kundi limejiunga na kigodoro na timshisha limempiga. Kupigwa huyo, hakuna mwingine ameshaga zungumza. Sasa nazungumza waje wanigusi mimi. Timshisha hiyo. Waislamu, tunakwenda wapi? Kuna makundi hivi sasa, waulizeni mashehe. Wana miaka mingapi hawajaitwa kwenye hakika au kwenye hakika au kwenye kuita sijui nyumba huko. Wana miaka mingapi kwenye hakika wafiki? Welcome baby. Wanaita welcome baby. Wakizaa mtoto, ule mtoto wanapiga miziki, wanaimba, wanacheza, wanakunywa na miziki yao ikosagi pombe. Wataingi miziki yote wanafanya. Welcome baby. Sasa tizameni Waislamu, welcome baby. Hakuna hakika tena, imepotea. Uislamu unakwenda. Hao wote ni Waislamu, Uislamu unapotea. Hakika hakuna. Nani waishaka muita mwenye hakika? Mmeshaka pewa kadi za hakika. Lakini welcome baby mjapewa, hamwezi kwenda mu welcome baby. Wana watu wao wanakwenda mu welcome baby. Uliza hiyo miziki yao. Watu wanakaenda kwenye bwati, kwenye miziki ya kibwati. Wallahi mle mbwati pako mashetani, majini. Na majini yanakuja na sura za kibinadamu, wanacheza na majini mle mbwati. Waulizeni wenye kwenda mle. Alafu yule majini ana uwezo wa kutongoza mwanamke, wakitoka naye nje alafu anamuonyesha kama yeye ni jini, mwanamke anakimbia au inakuwa shida. Waulize wale wenye mbwati watakwambia. Alafu huko huko wewe huko unafurahia huyu mtoto wako, umepiga hiyo miziki na umefanya hivyo vyote, unakaribisha majini humo. Alafu wao wao wanasema unajua kitaka kufanya saa majini ya mbwacha sukamati, vuta sigara. Ndio pale unakutana mahalaya huko unaongea naye unaona anakupulizia nao msura. Anatizama, huyu akukimbia sio jini. Islam. Tunakwenda wapi? Wote Waislamu na zinatoka humo humo mwao Waislamu. Kwa kusema myajua na mwe mpaka muingie mwao ndio mtajua hayo mambo. Lakini haya makundi mnayajua, mjui yanafanya nini, yana madhara gani? Madhara makubwa. Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu kwa sababu ya makundi. Wala haziwezi kudumu. Itafikia mpaka itafikia hivi sasa watoto wa Kiislamu hawataoaga tena sababu ya haya makundi. Malezi hatuna malezi ya Kiislamu, uzungu umetutawala. Welcome baby hakuna tena, hakika hamna. Halafu tena unasikia baby shower. Baby shower.
Kusherehekea miziki hivyo hivyo, wanasherehekea nini? Mimba. Ndio inaitwa baby shower. Wanasherehekea mimba Waislamu wote. Hayo yote ni Waislamu. Alafu hakuna watu wa kwanza katika hii dunia ya Mungu wenye kukopi kama wanawake. Wana uwezo wa kukopi kuzidia mashine ile original ya kukopi, na wanakopi kuzidia hata ile mashine, wanakopi kama original, photocopy, wanajua, wanafuatilia. Haya yote yametoka wapi? Hayakuwa ule wakati, wameyatoa nchi za nje. Uzungu hawachoki makafiri mpaka siku tutawafanana. Baby shower, wanafurahia mimba. Haujajua huyu mtoto utazani mtoto gani? Wewe unafurahia mimba, ukizaa kizimgara itafanyaje? Utarudi utaendelea unafurahi. Hao ukizaa kidebire itakuwaje Waislamu? Haufurahi. Alafu kuna nyingine anasema World Cup. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufiche uchumba, tufiche uchumba, lakini wao ndo wanatangazia uchumba. World Cup, kama ndo World Cup ndo hiyo hiyo, tutangazie uchumba. Wenyewe wanafurahi na miziki na sherehe, huku wamepata mchumba, wanatangazia mchumba Waislamu kwa sherehe zao na furaha zao. Alafu siku baada ya siku ndo mambo yanaenda yanaongezeka, kwa sababu mashehe tumenyamaza na wao wanajifunza vile watafanya. Hivi sasa pametokea usiku wa lamba, usiku wa lamba. So lamba mlugha ya Kiarabu, lamba kuwasha taa hivi nuru. Usiku wa lamba. Islam. Huyo usiku wa lamba mnaujua? Kulambana. Panaingia wanawake na wanaume, wanatingia humo ndani. Waislamu ndio wameanzisha haya yote. Ni Waislamu. Usiku wa lamba. Wanalambana Waislamu, watalambana midomo yao, walambane matiti, wateremke mpaka chini kulambana. Usiku wa lamba. Tunakwenda wapi Waislamu? Na wewe unampa ruhusa mke wako naenda usiku wa lamba. Anakwenda, wanaenda kumlambula kweli. Hapo huyo huyo usiku kuna usiku mwingine tena, usiku wa touch. Sio hizi simu za touch, usiku wa touch. Kushikana, unakaresi. We, dada yako, mtoto wako, shangazi, nani, wote anakwenda na unajua leo ametoka amekwenda usiku wa touch, anaenda kushikwa shikwa Waislamu. Ni touch kweli. Itakuwa anwani tu touch alafu unasimshike. Anashikwa shikwa. Na wewe unarizika. Unarizika hiyo hali. Halafu juzi watoto wananiambia, papa tunataka tuende ku bye bye vacances. Bye bye vacances. Bye bye vacances ndio nini? Ni wapi? Beach. Kasema ngoja kwanza nikamuone huyo bye bye vacances. Nikatoka mimi huyo mpaka beach huko za Saga huko. Nisipeleke kwanza watoto sijaona bye bye vacances. Nimeingia nimeona watoto ni wengi. Wa kike ndo wengi, wa kiume ni wadogo. Alafu na wengine wamepelekwa tena bye bye vacances na wamama zao. Nikijongea huku nakutana watoto wako wameikaa, mwanaume na mwanamke wako mambo yao kimapenzi mapenzi. Nikienda huku ndo bye bye vacances. Waislamu. Wewe utaambiliwa nipe ruhusa tunaenda ku bye bye vacances, kumbe ni bye bye kweli. Anaenda kuadhibiwa huko. Bye bye vacances. Iko bye bye vacances Waislamu. Juzi tu ndio nimeiona hiyo bye bye vacances. Msimruhusu mtoto wako aende bye bye vacances. Hayo sio malezi, kuna mambo machafu ya wanafanya kule. Machafu. Alafu unasikia tena, oh, mimi namfanyia mtoto wangu anniversary. Umeyatoa wapi hayo? Hayo mafunzo yametoka wapi? Ule mtoto yale unamfunza, yale unaweka unamwambia anniversary. Mtoto na yeye anachukua tu akili hii ndio suna ile tunayo hii ya Kiislamu. Anakuwa na mafunzo machafu eti siku yake ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa. Na wengine wanamsikia namfanyia baba yangu siku yake ya kuzaliwa. Mzee mzima anamfanyia siku yake ya kuzaliwa. Huko hiyo siku ya kuzaliwa amefanya keki sijui ni chukua mtolee sadaka. Uislamu umepotea, Uislamu suna zinapotea Waislamu. Kwa sababu ya malezi tunayo mabaya, malezi machafu, suna inapotea. Uislamu tunakwenda wapi na tunatokea wapi? Turejee katika kitabu, Allah amesema nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini, tuwe na malezi gani? Leo malezi yamepotea sababu ya sisi wazazi, hasa wazazi wa kike, tunapoteza malezi Waislamu. Yote yamepotea hivi hivi tunajiona. Halafu kesho tuseme nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ibadallah, Inna abnaana imma an yakunu fahari kwako, unajisikia mimi niko na fahari, niko na huyu mtoto. Unamuona wewe mtoto wako unajisikia niko katika fahari, mtoto wangu anafuata misingi ya dini, mtoto wangu nimemfunza kidini. Au unaona hii ni neema nimejaliwa na Allah kuwa na mtoto kama vile huyu. Wa imma an yakunu sharran wa bala wa naqma ala al-abaa. Ima mtoto huyo huyo inakuwa ni shari kwako, ukimwona huyu mtoto unasema unamlani mtoto. Unamlani, unaona hii balaa limeniangukia. Shida. Sasa Waislamu, hawa watoto wetu kwetu, wewe mtoto, wewe mzazi, au wewe mkaka au mjomba, shangazi, kwako wewe hao watoto wako ni fahari kwako? Unajiona kweli kabisa kama wewe uko na mtoto? Allah akasema almalu walbanuna zinatul hayatid dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia, ni mapambo ya dunia. Waislamu wasitusababishie kuingia motoni hawa watoto. Allah akazidi, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu watoto zenu ni fitna. Akazidi akasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum, enyi mlioamini, hakika wake zenu na watoto zenu ni maadui zenu, fahzaruhum, tujilinde nao wasitusababishi kuingia motoni Waislamu. Walihadha fa inna al-anbiya Allah kad sa'ala Allahu dhurriyyati tayyiba wal abna'u salih. Na katika hili jambo wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wameomba wawe na watoto wazuri, watoto wema. Lakini sisi tunaomba watoto wetu wawe wazuri, wawe wema. Hawa wenye kwenda huko katika hao mavivyo vitu wanakavyovifanya. Mitume wa mitume wa Allah wameomba. Nabii Ibrahimu ameomba, rabbi habli mina salihin, Allah nijalie umnipe mtoto aliyokuwa mzuri, mtoto mwema. Zakaria akaomba, qala rabbi habli min ladunka dhurriyati tayyiba innaka samiu dua. Ameomba Allah nijalie unipe mtoto kutokea kwako, mtoto mwema, mtoto mzuri, hakika wewe ni mwingi wa kusikia dua. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Alhamdulillahi wakafa. Amidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba na watakayemfuata hadi hiyo siku ya malipo. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an sahaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajma'in wa anha ma hum bi afika wa karamika wa jundika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa li dhikrillahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.